So leo tutaendelea na topic nyingine ambapo leo tutaangalia kitu tunakiita domain name system au wengi wanapenda kuita DNS. So domain name system inamaanisha DNS ambapo inasema the domain name system, the internet phone book, kwamba ni namna gani tunavyo map domain kwenda kwenye IP. Kwa mfano hapa unaona kwamba 104 ngapi, hii ni IP address tunaimap pamoja na nini na jina la pamoja na domain. So tukija hapa natuambia kwamba why domain exists. Every device on the internet has a unique IP address like a postal address for a house. Kwamba kila website ambayo ina exist kwenye internet ina unique address ambayo ina identify hiyo website husika. The same way ambavyo sisi tunavyoishi kwamba umepeleka labda posta, kunakuwa kuna postal nini address ambapo inakuwa address kwamba kutokana na hii address fulani inamtambulisha mtu fulani. Let us say kwa mfano, let us say ni mzigo huu hapa, inabidi let us say inabidi uende labda kwa nani? Huyu jamaa anaitwa let us say anaitwa Peter. Huyu jamaa anaitwa nani? Anaitwa Peter. Ila huyu Peter anaitwa Peter, ila nyumba yake inakuwa ina address. Let us say nyumba yake labda 123 labda FZ F F sorry FZ let us say nini Mbeya, si ndio hivyo? So inakuwa address ya huyu mtu ambapo kila nyumba inakuwa ina address kivyake. So huyu hapa kwa mfano huyu sender anayepeleka mzigo maki, huyu ni mtu wa posta, anaupeleka, anatoa mzigo hapa, anauleta kwa nani? Kwa Peter. Anajuaje kama huu mzigo unaenda kwa Peter? Kwa sababu ya nini? Ya address. So huyu sender ana map kutokana na address. So kwenye website in the same case kwamba tunakuwa tuna website hii hapa, si ndio hivyo? Then hii website inakuwa ina IP address yake, au tusogeze hapa, si ndio hivyo? Inakuwa ina IP address. So tunasema website let us say inaitwa labda tuseme God, labda niseme God bless name godblessnyagawa.name.com. So kwenye godblessnyagawa.com inakuwa ina IP address yake, si ndio hivyo? Hii hapa ambayo tunasema hii hapa nitasema nini? Nitasema sorry, nitasema hii ni domain name. Hii ndio jina la domain. Then hapa kunakuwa kuna hii hapa ndio server ambayo inahifadhi hii kitu. So hapa kunakuwa kuna tunasema kunakuwa kuna nini? Kuna IP address. IP address. So IP address, so anytime mtu anataka access hii web hawezi akasema anaikalili IP address. So akitumia hii nanilia domain name system inachokifanya inakuja ina map kwenye nini IP address, ambapo tukija kwenye slide zetu hapa anatuambia kwamba every device on the internet has a unique address. So kila device kwenye internet inakuwa ina unique address like a postal address for a house. DNS domain name system let us use memorable names instead of nini of numbers. So instead ya kwanza kukumbuka labda IP address labda ni 120 labda 10 labda 12 13 12 labda na hii hapa. So instead ya kwanza kukumbuka hichi kitu chote, inatusaidia domain name system anasema hivi domain name system let us use memorable names instead of number. So instead ya kwanza kukumbuka hichi kitu chote hichi hapa, tunatumia memorable names ambayo ni domain. So niki access hii inakuja ina domain name system ina resolve kwenye IP address husika kutokana na domain name system. So kama utakuwa let us say unajaribu ku access hii hapa then ukakuta ime display kitu tofauti na wewe intended, so kunakuwa kuna misconfiguration kwenye upande wa IP address. So ndio hivyo. Then tunakuja hapa anasema hivi kwamba DNS let us use memorable names instead of numbers, ambapo kwamba instead ya sisi kuremember hichi hapa kitu tunatumia tu domain. Anasema DNS makes the second one work. So DNS ndio inatusaidia kumap IP address kwenda kwenye domain name system. So DNS hapa ndio inafanya Mazingira yote hapa. So tunakuja tena nasema IP address. So IP address nasema ni sets of 4 digits kuanzia 0 hadi 255 ambapo separated by periods. So kwa mfano hapa tunasema, kwa mfano hii hapa kitu hii ni IP address ambayo ni nini? Ni four sets of digits, four sets of digits ambayo ni seti ya kwanza, then tunakuja seti ya pili, tunakuja seti ya tatu, then seti ya nne, ambapo hizi seti zote zinakuwa separated by period except at the start and at the end kunakuwa hauna alama ya period. Then tunakuja nasema hivi separated by periods, precious but hard to remember. So huwezi ukakumbuka IP address zote za website zote. So tunakuja hapa nasema domain names, human friendly names like tryhackme.com that map to those numbers. So domain name system inatusaidia kumap domain name kwenda kwenye IP address husika ambayo IP address ya server labda. Sio unanipata? Maana kila device inakuwa ina unique address ambayo ina identify kwenye network. Then tunakuja hapa anasema domain names, anasema human friendly names like tryhackme that map to those domain numbers. Then anakuja DNS. DNS translates, DNS resolves the name you type into the IP address your computer actually connects. So let us say nimetuma request labda ya kuangalia, seme kitu gani? Seme tryhackme.com, tryhackme.com. So au labda let us say ni so nikiandika tryhackme.com inakuja ina resolve, inachokifanya inasema tunaandika tryhackme.com. DNS inachokifanya inakuja inafanya ina resolve hichi kitu kwenda kwenye nini? Kwenye IP address, ambapo IP address labda ni ngapi ngapi, ambayo tunasema ni 4 digits, labda ni hivi, labda ni hivi. Inakuja ina resolve kwenye hichi kitu, inafanya translation. Sema DNS translates, anasema DNS resolves the name you type into the IP address your computer actually connects. So that's all why DNS exists. Anasema the anatomy of domain name. So kwenye domain name kunakuwa kuna anatomy. Then tunasema hivi kwamba kwenye kunakuwa kuna kwanza, ukianza kwenye upande wa domain kunakuwa kuna nini? Kunakuwa kuna vitu vifuatavyo. So kwa mfano hapa kwenye tryhackme.com tunasema kwamba hii hapa tunasema nini? Ni domain. So au tunaweza tukarefer hapa, sorry, DNS, yeah, this one. Kama mtandao wangu haujakaa poa, so let us wait. So kwenye upande wa domain ndo kunakuwa kuna hichi kitu. So kitu cha kwanza inakuwa ni main, ile domain ile ni main. So tukija hapa tukarefer hapa vizuri, wapi tunasema domain hierarchy. So kwenye domain kuna category mbili, kuna top level domains na kuna second level ni domain. Nasema top level domain TLD, so TLD. So top level domain inamaanisha TLD. Anasema TLD is the most right hand part of the domain. For example, tryhackme.com, the TLD is .com. So tunasema ni right hand. So let us say kwa mfano, let us say ni google.com, google.com. So .com ndo e .com ndo TLD, hii hapa .com ndo TLD. Let us say labda tukasema tukachukua mfano mwingine labda mfano mwingine nikasema nini USA labda dot government. So TLD hapa ni .gov, hii ndo TLD, top level nini, top level domain. Anasema kwamba top level domain is the right hand part of the domain name. So kwa hiyo ni right hand. There are two types. So kwenye top level domains kuna two parts. Ya kwanza ni generic, kuna ya kwanza ni inaitwa GTLD, inamaanisha generic top level domain, na ya pili ni country code top level domain generic. So generic zili exist kwa ajili ya kuserve general purpose ya domain. Kwa mfano domain ya .com tunajua for commercial purpose.
Domain ya .org ina maana for organization, .edu for education and .gov for government. That's why kwenye baadhi ya government institutions inakuwa .gov, labda usa.gov au Tanzania let us say ikulu.gov.tz. And kwa hiyo kwenye part ya kwanza ya top level domains kuna part mbili, generic top level domains au unaweza ukasema GTLD, and the second one ni country code top level domain. So kwenye country code tuna specify according to the country. Kama ni Tanzania tunasema .tz au .co.tz, labda let us say Kenya ni .ke, labda say Uganda .ug. So kuna category mbili, generic top level GTLD and the second one is country code top level domain. Anasema historically GTLD was meant to tell the user general purpose. So kwa mfano ameeleza hapo, so that's all kwenye upande wa TLD. So tukija tukarefer hapa, so kwenye hichi hapa kitu hichi .com ndo hii tunasema nini? Hii ndo TLD, top level domain, top level domain. Then so hichi hapa kitu chote ni domain, then hii hapa chini hii .com ni top level domain, labda ikawa .tz, labda hii tunasema ni nini? .tz tunasema pia ni hiyo ni top level domain. So ila imekuwa splitted in two parts, generic top level domains GTLD, ambayo generic ni general purpose, inaweza ikawa .com for commercial purpose au inaweza ikawa .go for government, .edu for education, .org for organization. Na kwenye country code specific domain inaweza ikawa .ca for Canada, .co.ke for Kenya, .co.tz for Tanzania. So tukija huku then tunakuja anasema anatuambia kwamba subdomain, anasema subdomain sits then sorry, hapa kuna second level. So anasema hivi second level domain, second level domain as an example, kwa mfano TryHackMe as an example, the .com part is a TLD and the TryHackMe is a second level domain. So for example tunasema hii hapa ni TLD, then hii ya upande wa huku tunasema hii ndo nini, second level domain. So ambapo second level domain inakuwa ina vigezo, anasema inakuwa limited kwa 63 characters plus TLD, kwamba characters zitakiwa zizidi 63 na TLD pamoja can only use herufi A up to Z, 0 up to 9 and hyphens. Cannot start or end with hyphens or have consecutive hyphens. Kwa hiyo haiwezi ikastart na hyphens, let us say tunasema hivi au ikaende na nini na hyphen. So that's all. Then kitu kingine tunakuja kwenye subdomain. So kwenye subdomain inakaa at the left side, kwenye the left side. Let us say kwa mfano tryhack admin.tryhackme.com ambapo subdomain ni admin la, na pia labda tuseme na subdomain pia ina restrictions the same for second level domain kwamba limited to 63 characters and can only contain letters, nasema nini, letters A up to Z and hyphens, cannot start or end with hyphens. So that's all for top level for nini, for subdomain. Na kwenye subdomain there is no limit to the number of subdomains you can create for your domain. So hakuna limit. Kwa mfano anasema there is no limit to the number of subdomains you can create, yani ni wewe tu ambavyo unaweza ka create, ila wengi wanafuata standard procedure kwa ajili ya kumaintain ile hierarchy ya nini ya domain. So tukija tukarefer huko anasema hivi, so the admin anasema hii ni sits on the left side of the second level, ambapo second level ndio imesema TryHackMe, then hii hapa ndo TLD. So tumepitia subdomain na pia tumepitia nini, tumepitia second level domain na pia na TLD. Na kitu kingine wash anasema worth mentioning is total domain name length haitakiwi izidi ngapi? Domain name length haizidi izidi characters hizo maximum. So tukija huko anasema hivi kwenye DNS record type. So kwenye DNS record types tunasema DNS isn't just for website, different records types answer different questions. So kuna A type ambayo tuna ina resolve kwenye IP address ambapo ni IP address version 4, ambapo kuna AAA ina resolve to IP address version ngapi? Version 6. Na CNAME ni kama alias ambayo ina point to another domain name ambapo ina trigger nini? Second lookup. Sijui kama unanipata. Then tunakuja MX records. So MX records hizi ni mail server domain kwa ajili ya issue za emails na TXT records hii inadili kwa ajili ya deliverability na pia anti-spam policies na ownership. So let us say hapa tunakuja kwa ajili ya kurefer. Tunakuja nasema hivi kwamba DNS records types. So kuna A record hapa ndo tuna resolve na IP address. So let us say umenunua domain, labda domain tunasema zanzlen.nini zanzlen.xyz. So nimenunua hii domain inaitwa zanzlen.xyz. So baada ya kununua hii domain nakuta, let us say nimenunua Namecheap, nakuta ime resolve kwa labda kwenye IP address iliyowekwa ni ya Namecheap, let us say 123 labda 03 04 labda sifuri ngapi nne. So ila mimi I have my own server. Server yangu ndo hii hapa ambayo labda ina IP address ya ngapi? Mia moja, sorry, IP address hii hapa nitaicopy tu hii hapa IP address ni. So ili iweze kuresolve hii IP address iweze kuresolve iload pages ambazo zipo huku, utabidi uchange name server hapa, uchange hizi name hizi IP address kwenda kuja kuwa ya kwenye server yako. So instead ya kuwa na hii utaitoa hii, then utaweka IP address version 4 ambayo ipo kwenye server yako, ndo kitu kama hicho. Then hiyo ndo A record. So for A record for hii hapa ina resolve kwenye IP address version 6. Anasema CNAME. CNAME, this record resolved to another domain name. For example, TryHackMe online shop as the subdomain hii hapa which returns a CNAME record show hii hapo, kitu kama hicho. Then tunakuja kitu kingine anasema MX records. So kwenye MX records, these records resolve to the address of the servers that handle the email for the name, the email for the domain. So MX inadili na email kwenye nini? Email kwenye upande wa nini? Kwenye upande wa domain. Zinadili na email kwenye upande wa nini? Wa domain. So kwa mfano kuna wengine wana hostia email zao kwenye Google Workspace. So hizi configuration zote utapewa na watu wa Google wa upande wa Google Workspace. So unaweza ukasearch labda ukaandika MX records for Google Works nini Workspace. So kwenye upande wa MX Records unakuta umepewa kabisa MX Records kwenye upande wa Google Workspace. Kwa mfano hapa AI ametujibu, anasema to configure Google Workspace MX sign to your domain register, ambapo kwenye domain register then unaenda kwenye DNS management panel, then delete any existing MX records, then tuna change MX records ziwe zinazoendana na Google Workspace, ambapo kuna MX records, host name, priority na value name destination, value name destination. So that's all. Then kwenye ukiachana na upande wa MX records kuna nini? Kuna upande wa TXT. TXT records anasema are the free text records where any text based data can be stored. TXT records have multiple uses, but some common ones can be to list servers that have the authority to send an email on behalf of the domain. This can help in battle against the spam. So kuna ile time mtu anakwambia anatumia emails ila zinaenda kwenye spam folder, au natumia emails muda mwingine nyingi zinaisha kwenye spam folder, so inakuwaga ni issue kwenye configuration kwenye upande wa TXT ni TXT record. So that's all kwenye upande wa nini, upande wa DNS records type. So kuna A ina resolve kwenye IP address version 4, AA hiyo IP version 6, then CNAME is like an alias, si ndio hivyo? Then MX records kwenye upande wa mail server ambayo inahusika na ku send nini emails. Then TXT record hii hapo ni kwa ajili ya kudili na nini spam emails, zinazoenda kwa spam, pia ownership verification. Then baada ya hapo tunasema kwamba what happens when you make a DNS request. So for the first time na request kitu fulani, let us say na request website fulani, kinachotokea ni kwamba tunafuata steps kama almost tano hivi. Step ya kwanza ni local cache. Your computer checks if it has looked this name listen. So inaangalia kwamba kwenye cache kwamba hii name niwahi angalia kwenye nini, iliwahi angalia hii labda name fulani, domain name fulani. Then baada ya hapo ita decide kama nimewahi angalia, nasema hivi, then unakuja hapo unasema nini, recursive server. Usually your ISP, internet service provider, cached. Kama itakuwa ni cached, done. If not, the hunt begins. Tunaanza kutafuta domain hiyo. Then nasema root servers. So root server nasema the internet DNS backbone, they point you to the right TLD nini server. TLD, kumbuka tumesema TLD ni top level ni domain, ambapo inaweza kuwa .com, .org, .tz and so on. Then anasema hivi, then baada ya hapo root server anasema TLD holds the record where to find the domain authoritative name server. Let us say kwa mfano hii hapa, then anasema authoritative server stores the domain's actual DNS record. The answer travels back, gets cached and reaches to you. So that's all. Mfano wa hizo popular services kuna Google, kuna Facebook, ambapo wanasema they resolve straight from cache at step hii hapa. So hii hapa ni issue pia ya performance, ku increase performance. So labda kwa sababu kwa nini nasema performance? So labda for the first time nime request umbali ulikuwa huu, for the second time baada ya kuwa cached haitaenda moja kwa moja, ita request tu hapa hapa sehemu ambayo imekuwa cached. So tunakuwa tume simplify hicho kitu. So kuna kitu hicho kinaitwa caching. So caching and TTL, then anasema hivi, hii tunasema time to live, a value in seconds attached to every DNS record, how the long the answer may be saved before it must be looked up again. So that's all. Then kwenye TTL kuna na caching, anasema hivi caching answer skip the whole route, TLD kwamba ina reduce ile distance na pia less traffic. The recursive server keeps a local copy for future requests from anyone ambaye yupo closest na wewe, si ndio hivyo? Then fresh when needed. When TTL expires, the record is fetched again. So updates propagates. So key takeaways. Key takeaways unasema DNS maps memorable names to IP address. The internet's name phone book. So DNS inatusaidia kumap hicho kitu IP address kwa nini? Inatusaidia kumap nini? Domain name kwenda kwenye IP address. Ambapo tumekuja tumesema pia domains zina hierarchy ambapo tunasema subdomain ina sit on the left hand side baada ya nini ya second level domain, then second level domain inafuatiwa na TLD na domain inakuwa limited na 250 na ngapi, hamsini na ngapi, 53 characters, na pia haiwezi ikaanza na hyphen au ikamaliza na nini hyphen. Then kwenye records kuna A records, A records kwa ajili ya IP address version 4, AA records kwa ajili ya IP address version 6, CNAME ni kama alias, MX for upande wa emails na TXT for text and policies. So kwenye issue za spam inakuwa ni upande wa TXT records. Anasema then the whole flow tunasema a TXT works cache, inaangalia cache, then recursive, then route, then top level domain, then authoritative, then TTL, time to live based caching keeps it fast. So that's all kwenye upande wa DNS. So nita add pia na link kwa wale wanaotaka kupitia hii room, then watakuwa wana refer waweze kujua vizuri zaidi. Ambapo tukipitia baadhi ya answer hapa anasema what does DNS stand for? DNS inamaanisha domain name system. Then kwenye hii part maximum length for subdomain ni 64, which of the following character cannot be used? Yeah, hatuwezi tukatumia hyphen. Maximum length ni 253. Type of TLD .co.uk ambayo ni location for United Kingdom. So hii ni country code. Kama ingekuwa .co.tz pia ni country code, ila kama ingekuwa .com hii ni generic Top level domain GTLD. Then kwenye records type wanasema what type record will be used to advise where to send the emails, MX records, ambayo tukasema kama unatumia Google Workspace kunakuwa kuna configuration hizi hapa ambazo hizi hapa unazisave kwenye nini, DNS management panel ambapo ya domain yako, domain register. Kama unatumia Namecheap, maybe unatumia Popban, maybe unatumia nini, ukiachana na Popban labda unatumia what, unatumia GoDaddy and so on. Then anasema hivi what type of record hence handles a IP address version 6 AA. Then hapa swala la kumake request, what field specify how long DNS to be cached, ya TTL, time takes to time nini to live, ndio hivyo. Then what type of DNS server usually provided by your ISP, recursive types of hii hapa holds the DNS record ni authoritative. So that's all. Then kuna sehemu hii ya kufanya practice. So kwa mfano kwenye DNS records kuna kuwaga kuna command specific kwa ajili ya kuangalia DNS records. So labda nataka niangalie DNS type. So kwenye DNS type tunatumia command yani nslookup dot nslookup. So kwa mfano nataka niangalie labda google.nini, google.nini.com, google.nini.com. So kwenye upande wa google.com tuseme tunafanya cmd, sorry, tunasema ni ns nini, nslookup. So tutasema hivi, tunaanza na nslookup, maana ni hiyo ni general. So tutaandika nslookup, then hapo tutaandika google.com. So tukiandika google.com itakuwa ina resolve. So kwenye google.com IP address yake ni anasema server known, IP address yake ni hii hapa. Then IP address ndio hii. So nikija huku then nika let us say nika try ku point hapa, I guess itatupeleka kwenye domain ya google.com. Naona haija resolve but it's okay. Kuna kuaga kuna sikumbuki vizuri ni domain ipi, but kuna kuaga kuna IP address ile ya google.com. Pia kuna namna nyingine ya kuangalia IP address ambapo tunaweza tukaenda kwenye network panel then tuka refresh hapa. Baada ya kurefresh tunakuwa tunaangalia kwa mfano let us say to try hapa, try hapa IP address, yeah, ambao so IP address yake ni hii hapa ambayo umeona tumetype IP address ila imetuleta huku, so imeresolve kwenye IP address ya nini, ya google.com. Ndio kazi ya domain name nini, domain name system. Then kitu kingine, hiyo ndo namna. So kuna namna ya kuangalia domain. Then kuangalia A record tuna type nini A, tunaweka ka A hapo ka hyphen nini A. So hapa let us try tukaandika nini, tukaandika hyphen, tunasema type nini sawa sawa na A. Tuangalie can't find server type, I think type imeweka hyphen moja, can't find, naona kama inazingua but it's name it's okay. So to let's just say command to check for DNS records for AA, then AA, then CNAME, then nasema MX, then ile ya mwisho tunasema TXT. TXT. So tuna yeah, hizi hapa zote zimekuwa specified hapo. So hapa naona anasema tunatumia dig command, ila the issue sisi hatupo kwenye Linux. Ngoja nijaribishe bash tuone kama itakubali command ya dig. Dig haikubali kwenye bash, ila tungekuwa kwenye Linux tungejaribisha. So kwenye upande wa nini, kwenye upande wa nini, naona kama PC yangu imestaki kidogo. So kwenye upande wa nini, kwenye upande wa kuangalia hizi records zote hizi ngapi, hizi nne, kuna command specific ambapo kwa wale wanaotumia nini, kwa wale wanaotumia window tunatumia, sorry, kwa wale wanaotumia nini, wale wanaotumia window command inayotumika ni nini? Labda tuseme google.com, maana So kwenye Windows tuna hii hapa. So instead ya, yeah, tuli specify kitu gani hapa? Sorry, nslookup type then hyphen mbili. So hyphen hapa ni hyphen moja, hyphen moja. So tunaweza tukachukua hii command tukacopy hapa, then tukapestia tu hapa, tuka clear, then tukapaste hapa tuone. So IP address yake inakuwa hiyo kwenye upande wa AA record, then kwenye AA, then AA tutakuja ta resolve ya kwamba ziwe tatu, tunakutana na hii hapo. Then na kwenye CNAME records, try this one CNAME, so tutaangalia CNAME pia tunakutana ni hii hapa kwamba ns hii hapo ns dot hii hapa, so tunakutana kabisa na x nini na njia za kuexpire. Then tunakuja nini MX records. So kwenye MX records tuna paste hapa kitu. So kwenye MX records tunakutana na hii hapa kwamba na ndia yetu ile name server inakuwa smtp.google.com. Pia unaweza uka specify nini dot tx nini sorry txt ambapo txt tunakutana na hizi hapa zote kwa ajili ya kudili na issue za kwenye nini za kwenye spam policy. So that's all kwenye upande wa DNS. So next time, maana ratiba imekuwa ni ngumu, so hata kwenye kuupload videos imekuwa chache, ila next topic ambayo tuta upload itakuwa inahusiana na HTTP. Nini maana HTTP, how does HTTP works, then tutasoma methods za HTTP, tutasoma headers, response na status code. So.